Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nimewaleteni sehemu ya tatu, mume wangu katoka na mdogo wangu. Sehemu ya pili imeishia pale ambapo msichana Dayo amekuwa ameenda kujifungua katika hospitali, lakini mdogo yake amebaki nyumbani. Ndio mume wake sasa kabaki akijiuliza maswali kwamba hivi mke wake yuko hospitali, basi naye alipata nafasi ya kufanya kila kitu na mdogo yake. Msikose kusubscribe na mcomment ili mfuatilie mikasa mbalimbali tofauti tofauti itakayowaletea ndani ya akaunti hii. Karibuni. Naam. Alipofika nyumbani sasa, ule mume wake wa Dayo alifika na kumuita ule Rahma na kumwambia kwamba shemeji, kuja na maongezi kidogo na wewe. Ndio kale kadogo yake na Dayo Karahma kakamfuata shemeji yake, kakuwa kakisikia oga, maana kakazoei kuongea pale, kakuwa kanajitambua uwepo wake kama kayuko ni kana mke ambako kana ubovu sana wa wanaume. Ndio kakamfuata shemeji yake akamwambia, hivi Rahma, nikuulize wewe una mpenzi ama umetokea kuwa na mpenzi mkachana? Kakashangaa na maneno ya shemeji yake, ila kakajikaza kakumwambia kwamba hapana, mimi mtu ya mahusiano kwaga sinayo, kwa sababu wanaume wa siku ni matapeli, wengine wao kwa watupendi kama sisi tunawapenda sisi. Ndio ule mume wake wa Dayo akasema sawa, hakuna shida. Hivi nikuulize swali? Akamwambia ehe, niulize, hakuna shida shemeji. Ndio akamuuliza akamwambia, Rahma, unaweza ukanipa muda wowote ule na siku yoyote ile ili tuelekee sehemu, nina maongezi na wewe makubwa sana. Basi kama hutojali, naweza nikakuzia simu chochote kinachokitaka katika maisha yako, lakini nihakikishe umenipa muda wako tuongee. Ule Rahma aliingiliwa na hofu na woga, akasema sawa shemeji, ila unajua wewe ni mume wa mtu na anasema tufanye hivyo, mke wako dada yangu akivijua itakuja kuletea shida mimi katika maisha yangu na katika mamangu kule kijijini akivijua itakuwa ni shida. Akamwambia hapana, usiwe na wasiwasi, usiwe na woga, hata dada yangu, hata dada yako akivijua ndio mke wangu, mimi nitambembeleza, maana najua jinsi gani navyomhudumia mke wangu na najua jinsi gani navyomuingia masikio yake akakuwa mpole. Maana usimwone hata amekuja hapa umekuja hapa, mimi ndiye nimwambia mke wangu kwamba nakutaka, lakini kwani malengo langu mimi kuongea na wewe, maana kwa kipindi kirefu sana huko kijijini nimekuwa nikikutamani sana Rahma, nimekuwa nimekupenda. Rahma akashangaa gisi maneno ya shemeji yake anayomwambia. Ndio Rahma akamuuliza shemeji yake, kwani si una dada yangu hapo, si una mke, kwani amekunyima chochote? Kwani ukusema kuja unifuate mimi shemeji yangu? Akamwambia hapana Rahma, mimi nimekuwa nimekupenda tangu zamani kijijini, nimeshindwa tu kukwambia hisia zangu, lakini kazielekea kwa dada yako, kwa sababu dada yako ni mtu amekuwa karibu yangu sana, na kama laiti ningejua ningekuwa wewe. Hebu naomba unipatie na nafasi na unikubalie. Ndio Rahma akajimvua pale akamwambia hapana shemeji, naogopa, namuogopa dadangu namuogopa. Akamwambia hapana, usiogope, mimi nitakulinda, nitafanya chochote kwa ajili yako, nitakupa pesa yoyote. Sasa hapo namwambia pesa yoyote, kale kana mke Rahma nikatoa kwa na macho sana kwa wanaume, na kwa kumfutua na huyu mwanaume. Akasema sawa basi, ila tufanye siri kwa sababu dadangu akivijua nitakuwa nimeangamiza maisha yangu. Ule mwanaume akamwambia hapana, usijali, sawa. Akasema sawa. Pakapita siku. Sasa palipopita siku, mamake mzazi ya Rahma na Dayo akampigia simu Rahma kumwambia kwamba vipi dada yako anaendeleaje? Rahma akamwambia iko sawa na iko hospitali, hali yake ni mbaya sana kwa sababu ya machungu. Akamwambia ushaenda kumuona? Akamwambia hapana, nataka kwenda leo, nitaenda kumuona. Ndio mamake mzazi akamwambia kwamba Rahma, nataka nikwambie kitu. Ndio mama yake sasa akatokea na kumwambia Rahma ambaye ndio mdogo wake Dayo na kumwambia mwanangu, inabidi uwe makini, maana wewe nakujua sana na wewe kipindi unabaki hapo na mume wa mtu wa dada yako, inabidi uwe makini na ujilinde, si hivyo mwanangu? Ndio Rahma akamwambia sawa mama, nimekuelewa na siwezi nikafanya kitu kama hicho cha upuuzi, maana wewe mama yangu na dadangu na waheshimu sana. Sasa kumbe Dayo alikuwa alimwambia mama yake akamwambia kwamba mpiga simu kwa kule kwa Rahma umwambie kwamba asifanye chochote na mume wangu, maana Dayo alikuwa ashakuwa na mashaka sana na Rahma, kwa sababu Rahma ni mwanamke ambaye alikuwa ni mzuri kumshinda, alikuwa na shape ambayo Eva hata ukimtizama msikilizaji unaweza ukashawishika kwa. Ndio Rahma akajiandaa na kuandaa chakula, kisha akamwambia shemeji yake kwamba alishamaliza kuandaa chakula, inabidi ambebee Dayo hospitali, maana Dayo amekuwa akisikia njaa. Sasa kipindi wanapoelekea hospitali, ndio mume wake akamwambia Dayo, akamwambia Rahma kwamba mamako alikuwa anakuambia nini? Ndio Rahma akamwambia hapana, alikuwa anashawishi tu na kuniambia kwamba niwe makini na wewe kwa sababu wewe ni mume wa dada yangu. Akamwambia wewe usijali, maana dada yako yuko hospitali na mamako yuko mbali yako, basi ni mimi na wewe hapa, usiwe na shaka na nitakupatia kila chochote unachokitaka. Naam, msikose katika sehemu ya 4 ili tufuatilie kipi kilichoendelea, maana mume wake wa Dayo amekuwa akimshawishi huyu Rahma na kumwambia kwamba asijali wala asiogopi. Karibuni sana, karibu kwa kusubscribe na comment ili tufuatilie mikasa ambayo tofauti na elimu ndani yake tutakayowaletea. Asanteni sana.